Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Kuwa uko na wewe ni mtu ambaye unasikiza mtu na uko karibu, yani you are ready to listen.
Mm. Yes. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Unajua kuna ile heshima tunasemanga ile nini, but hao vijana
Nini?
nasema hao vijana wanakuanga wanasumbua hivyo, but ile kitu wanafaa kujua,
Mm, mm, mm.
ile kitu ambayo amefanya sahii inaweza ikamletea shida baadaye, ama inaweza mfanya sasa akuwe mali ya serikali.
Mm, eh. Mm, mm, mm,
Hawajuangi hivyo, unaona? But naona kama kuna uwezekano mnaweza mkamsaidia, tutaongea na nani,
mm.
inaweza kuwa sawa.
Eh.
Though nimeona hapo Monday anaenda kotini, so sijui hapo itakuwa aje.
Yes, so mimi nafikiria mkiongea na afisa ambaye alimshika na akaleta kesi yake hapa, inaweza kuwa rahisi, lakini mimi kwa kulingana na mimi ile husia naweza mpatia kama afisa, ama ile husia mimi naweza kuambia kama afisa ni kijana mwenyewe kwanza akubali alikosea na akuwe tayari kuomba msamaha na akuwe tayari kukubali kwamba alikosea. Lakini pia serikali pia iko na sheria zake ambazo kwanza zinaipatia nguvu kwamba anafaa aende kotini. Lakini afisa akifika, mtaongea, mimi niko na uhakika kijana atasaidika.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, tutashukuru sana. Mimi nyumbani ni Migori huko.
Yes.
Mimi bado ni wa huko.
Karibu na Western. Ndio.
Oi. So umesema Western wapi? Busia, Bungoma,
Mimi Western Vihiga, huko ndiko nyumbani sana.
oh, Vihiga. Oh.
Ndio.
Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri sana. Kazi imetuleta huku.
Ndio.
Naona.
Lazima tushughulike hapa na pale, tushughulikie wananchi, familia.
Oh, gari. Niko na lock gari.
Yes.
So ukifika hapo Migori hapo uko nyumbani.
Ndiko niko. Aha. Okay.
Ukifika huko hata siku moja utanipea namba yako, siku moja ukuje ukatutembelea huko.
Ni vizuri kujuana. Ni vizuri kujuana kwa sababu hii Kenya ni yetu pamoja bwana. Na lazima tusaidiane. Lazima tusaidiane.
Na niulize, kesi kama hii inakuangaje kotini?
Ndio. Kwanza
It is a serious case, sitakudanganya. Hiyo ni serious case pale. And we nilikwambia saa zingine ukipata time endange tu kotini hapo uende ukasikize macases hivyo nini vile hizo proceeding vile zinaenda, ukuwe unaelewa. But kesi ni kesi, ukienda pale kotini, Usiende ukijijaza seme ah, mimi sikuwa hapo ama hii yangu ni kidogo. Na inaweza kuramba ama unasema kuramba ama kulamba.
Tamramba.
But wacha kama hiyo nini kumweka hapo ndani, labda inaweza mfanya akarekebike ama ifanye ikuwe funzo kwa mtu mwingine, though najua haitaenda vibaya, unaona, ikuwe hivyo, but bado nitaambia mbele ya ofisa kwa sababu nimeona ni mtu mzuri, hata vile unajua ni vile nilikuwa namwambia hapa, tumekuwa tukikuja hapa tunapata wale watu wako na fujo. Yaani afisa mwenye ukimwambia wewe ni mwenzake hataki kusikia. Vile anaongea na madharau na nini na nini, but huyu ameongea, Afisa Vincent ameongea very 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 okay, and we want to appreciate for that. So ile kitu nitakwambia my brother, you need to talk to these people.
Kwa watu wako kina Elvis, wakina Tycoon ako hapo anasikiza yeye mwenyewe.
Yes.
You need to talk to them, so in case of anything they should know how they handle themselves. Ndio msikuwe mnavurutana na officers. Inakuwa kitu mbaya sana. Unajua watu wanakuwa, they keep on changing people. Ukuje huku upate mtu amepewa transfer na nini na nini, upate mtu mgeni. Kuna yule mwingine mwenye hataki mambo mingi. So unaweza kuta amekuweka kwa ile shida ingine mbaya sana. Huyo nani sijai namjua kwa kumuona, lakini hatujai kuwa tukiongea na yeye hivi. Unaona? So I think sijaiongea na yeye, but tutajaribu kuongea na yeye. Ndio maana nilikuwa nakwambia siku ingine unaweza pata yule mtu mwenye ajali anything na atakuweka kwa shida ingine mbaya sana. So jaribu kuongea na wao hata wewe mwenyewe. Vile nilikuwa nimekwambia pale nje, wewe tumia ile kitu yako kumonitor kila kitu ama kuchukua evidence, vitu kama hizo. But hapa makosa iko, hatuwezi sema makosa iko, makosa iko. And now ile kitu inahitajika kwetu ni kuona vile jamaa atasaidika. Ama ulikuwa unaona hivi?
Ninaomba tumsaidie maana asiende kotini, ndugu yangu.
Kwa nini unaogopa kotini? Apelekwe wapi kama kotini hutaki aende?
Mimi naomba kwanza angeingia kwanza aongee na kijana yake. You know if
Wamekula.
amekula. Lakini hata akikaa njaa kidogo, unajua ako na nguvu. Mtu ambaye ananyang'anya askari bunduki, huyo ako na nguvu, acha akae njaa kidogo. Lakini unaweza ongea na yeye, unaweza ongea na yeye kwanza. Unajua pia kuna ile utu. Kuna mtu anaweza sema amekosea, anakiri kwamba amekosea. Lakini pia ujue hii kesi ni very serious. Kudeal na firearm ya askari na unataka kuchukua by force na unapigana na yeye. You know that is very dangerous and very serious. But kijana aongeleshwe, aelewe kwamba serikali iko na inafanya kazi yake na anafaa kutii. Akielewa hiyo, na sisi hatuna shida na yeye. Yes. Kwa hivyo ni aongeleshwe before Afisa Ben afike. Then Afisa Ben sasa ndio anaweza tusaidia kuendelea. Yes.
Okay, tunaweza ona jamaa.
Thank you.
Venye tu umeniambia.
Yes.
Iko wapi mtu? Kuja hapa. Ako wapi?
Champe.
Simama, simama, unaitwa hapa nje. Ni ile mtu ilikuwa inanyang'anya askari bunduki. Simama.
Kuna mwingine?
Ndio mwingine hapa. So ni nani hapa kati ya wawili?
Ni huyu.
Ni huyu. Unaona hata hajielewi. Simama. Harakisha.
Champe. Yaje? Yes. Uko aje ndugu yangu? Mbona umetoa nguo?
Mama, kuna joto huko manze.
Uko aje? Kuna joto?
Sana man. Ni saa ngapi manze? Ni saa ngapi man?
Acha tuangalie.
Kuja kuu usiku.
We. Usijali.
Manze niokolee man.
Uko aje?
Niokolea manzi.
Afisa,
Ndio.
Hata nje.
unaweza nisaidia na hii mic? Niongee naye kidogo hapa. Umekula kinini?
Manzi hakuna man.
Hmm?
Hakuna manzi. Hakuna kitu manzi hapa.
Mister, kuja dakika moja.
Sasa unatutesa man. Kila siku viboko man.
Ni aje? Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Ulifanya nini?
Nilikula kuku.
Ule?
Nilikuwa nimeshika kuku ya wenyewe.
Ulikuwa umeshika kuku yenyewe.
Ndio.
Upeleke wapi?
Nilikuwa nilishika tu, nilikuwa tu na tamaa ya kusikia tu kula kuku ya wenyewe.
Kukula.
Ndio.
Ukairepu.
Ndio. Mkubwa nisaidie.
Ulikuwa unataka kurepi kuku?
Ndio.
Ulirepu.
Ndio.
Uligiza.
Ndio mkubwa.
Eh? Eh?
Ndio.
Ofisa huyo alipatikana aki
Hii mambo wanafanya siku hizi vijana. Sasa hii mtu ya kuku hii. Unaona amekaa na vijana. Wewe mtu ya kuku.
Eh? Ulipatwa na nani?
Nimepata na wamama wengine.
Aya.
Kwani wasichana wameisha?
Nikijaribu kuwakatia huwa wananikataa.
So umeona kuku ukule kuku.
Kama ukimbiza kuku.
Ah. So kuishika uliishika.
Ndio.
Alafu
Sasa nikaishika. Nikaishika sasa nikarudi nikainua hivyo juu.
Ukaitoa mpaka suruali. Eh?
Unafanya mambo zingine.
Unasikia ile mambo wanafanya sasa?
Eh?
Eh, huyo alipatikana akifanya hiyo maneno. Eh?
Na ni kijana mdogo.
Eh, miaka ngapi? Imefika 18.
Huyu hata ana ID. Kijana, wewe tutakupeleka approved. Unashika kuku. Wewe ni mtu approved.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph nani?
Joseph.
Joseph Ngowe.
Joseph. Sasa tutakuita Joseph nani mtu ya kuku?
Mtoto wa
Sasa
Jose wa kuku.
Joseph kula kuku jamaa anatusumbua sana.
Eh? Nini hiyo?
Hata chakula manzi.
Hujakula.
Anatunyima manzi.
Hujakula chakula.
Anatunyima manzi.
Champe. Unaniona?
Ema, manzi, hata mimi ananiita mtu wa nini DCI manzi.
Mimi ni nani?
Si poa manzi. Huyu jamaa anatutesa hapa papa.
Anakutesa kwani kwa nini Elvis hakuletwa hapa?
Huyo karao manzi alikuwa anataka kutu amegonga hadi
Ati kwa nini Elvis hakuletwa huku?
sasa unaona hao wasee wanatungonga mpaka kama huyu jamaa anashinda kutungonga.
Kijana, kijana unaita afisa mzee, kaa chini, kaa chini.
Ati jamaa.
Ongea ukiwa umekaa chini. Nimesema ukae, sijasema ulale. Kaa chini.
Sasa unaona manzi, anaendelea kututesa hivyo tu kila saa manzi.
Sema ulifanya nini? Ulifanya nini?
Anatuangukia
Ulifanya nini?
viboko 10 hapa kila siku.
Ulifanya nini? Umeletwa kuna nini? Si unaona hii mtu yako hiyo? Na hata badala useme you are sorry, tunajaribu kutengeneza mambo yako na wewe unaita askari mzee.
Ati jamaa.
Jamaa. Ongea na hii kijana yako.
Unaona watu kama
We, rudi enda kwa hiyo kona. We mtu ya kukaa huko. Tumalizane na kesi ya huyu.
Shida kutuua manzi.
na
Jamaa
Ofisa anaweza mtafutia chakula nimpe tafadhali.
hizi nini si mngetoa hizi? Nasema hizi vitu afisa mlikuwa mmeweka huku hizi mbao.
Zinafaa zitolewe. Anaweza jiua nazo.
Hii itatolewa hii.
Naweza mtafutia?
Oh, kumbe walikuwa huko.
Walikuwa huko wakati ambapo umesikia yes.
Oh. Oh. Okay.
Tafutie kitu ya kukula na uongeleshe kijana wako. Ongelesha yeye.
Aongee vizuri.
Huyu hakuangi na akili nini?
Ongelesha yeye.
Hmm?
Sasa bunduki ungepigwa risasi ya kifua.
na ndio maana mnatutesa kila siku mzee.
Unataka kukaa njaa ama unataka
Wewe kama unataka usaidiwe ongea vizuri. Wacha kuongea hivyo ni kama una nini hapa.
Hebu ongea na Acha nikutafutie chakula.
Senior, mimi nitatoka, sitakuwa na argument kama hizo. Kama unataka usaidiwe na unaongea hivyo na kiburi vile unaongea na afisa.
Walai
Mbona unaongea hivyo?
Huyo jamaa alikuja kutuambush manzi.
Wacha mrifaa vizuri jamaa.
na naendelea.
Unasema jamaa.
Huyo askari alikuja kutuambush huko.
Then
Mimi nikamuuliza, mimi nimekosea wapi man? Ako peke yake. Hana mtu mwingine, ana shida kutupiga man. Ningengojea niue man.
so ulikuwa unataka kuchukua, kwa nini ulikuwa unataka kuchukua bunduki?
Amekuja hadi akapiga simu. Amekuja kupiga, alikuwa anataka kupiga simu ya risasi.
Ah, no. Wewe ulikuwa unataka kuchukua bunduki.
Manzi, unaweza angalia bosi yako akikufa manzi. Si poa man.
Fanya aje kijana? Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Nicholas. Nicholas, kati ya bunduki na wewe nani ako na nguvu? Unajua kuna mambo mengine ni kutumia akili. Si lazima uende shuleni. Wewe unajua hii ni serikali iko na uwezo na iko na haki ya kukushika wewe. Hmm? It is high time you learn, kijana. It is high time.
Utaangalia
Na kama bado unaita askari jamaa sijui nani sijui manzeri hapo, mimi nitaenda na heshima gani?
heshima man. DCI.
No, mimi I think huyu kijana abaki hapa kwanza, akae hapo, ashike adabu.
Hapana manzi. Hapana msiniache man.
Sasa unafaa kukua mpole sababu umekujiwa mpaka na boss.
Mimi nimeitikia kosa. Mimi najua nilikosea manzi. Lakini naomba nyinyi wanaume pia.
Unaona ndio unaongea vizuri. Ulikuwa unaongea aje wewe?
Nyinyi wanaume pia bro. Lakini huwezi angalia brother yako akipigwa risasi manzi ukiwa hapo na mtu ashakuonesha red flag man.
Anapigwa risasi kwa nini?
Nilikuwa najaribu tu kadri ya uwezo wangu manzi, venye naweza okolea damu ya binadamu mwingine manzi. Mimi kuza kona power man, akaniweka tu ndani man. Unajua tu sina nanga mambo mengi.
Unajua hiyo inaitwa nini kwa sheria ya Kenya? Inaitwa obstruction of police. Ako kazini na wewe unamuobstruct.
I'm sorry. I'm sorry.
Yes.
I'm sorry.
So wewe ni ujue umekosea na utaongea na huyu DCI.
I'm sorry basi. DCI manzi, naomba tu unisaidie baba. Naomba tu.
Wacha nikwambie Champe. Champe. Unajua kusaidia mtu ambaye ako indiscipline inakuanga ngumu.
Ni kweli.
Unaelewa?
Ni kweli.
Kenye ulifanya ni makosa kubwa sana, na kama bado unaweza ita askari hapa ati huyo jamaa in front of me, hiyo ni makosa kubwa
I
You see?
sana and I can't support that.
apologize.
So
I really apologize for that.
hiyo kenye ulikuwa unasema sijui kungoja sijui amedua ambush, kwani unataka askari akupigie akuandikie barua ati anakuja?
I really apologize, sir. I really apologize, manzi. Tafadhali man. Please tu. Nisaidie manzi. Tafadhali ni manzi. Msinya.
Sawa, sisi tumekuona uko sawa na uko na huyo jamaa mwingine, sidhani kama kuna ile kitu kingine tu.
Tunateseka hapa manzi. Hapa hata umbu man, kabro. Unalala hapa tu chini man.
Hmm?
Niambie. Sijui ni saa ngapi. Yaani unalala unaona giza kutoka asubuhi mpaka usiku. Leo ni saa ngapi? Bro man, si poa man. Tafadhali manzi.
So wajua mimi nikiona uko sawa kukusaidia kusema ati yo nitakutoa hapa.
Manzi ni nini niko na power manzi?
Kijana, lazima ujue kuna sheria hata kama kuna msamaha.
Ni kweli.
Ndio.
Kwa hivyo hata heri kesi ya ule kijana wa kuku.
Na muache kidogo akae na hii mtu ya kuku. Mtu ya kuku. Wewe na wewe usishike, ama wewe unataka ushikwe na mtu ya kuku?
Hapana manzi, usiniache hapa manzi.
Mtu wa kuku atakukula sasa.
Haya.
Usiniache manzi.
Aiya haya.
Sasa.
Hakuna haja manzi.
Akukudenga.
DCI usiniache hapa kaka.
Ah?
Usiniache manzi.
No, mimi nikiona uko sawa hakuna ile kitu naweza nini iko sawa.
Naomba tu siko fiti manzi. Siko fiti manzi. Tafadhali tu manzi. Hata hivi niwafanyie kazi tu mwaka mmoja manzi. Hapa mimi sijafanya kosa yoyote manzi mbaya man.
Kazi gani?
Niko naokolea tu man.
Hatujafanya kosa yoyote.
Mimi nakubali makosa yote, naomba tu manzi. Kwa sababu mimi nateseka manzi.
Sawa, nitaongea na hawa kama watakusaidia ni sawa.
Tafadhali tu manzi. Niende nikakula hata Christmas pamoja na nyinyi manzi. Si poa man.
Utakulia huku, si huku kuna chakula.
Si fiti man. Tafadhali ni man.
Wajua na uambiaga kila siku. Sio kila kitu mtu anatumia nguvu na nini na nini. Lazima ujue hii kenye nafanya saa hii madhara yake ni gani. Unaona? Usifanye tu kitu ati oh, sasa uonekane uko na nguvu na nini. Wewe hata ukiachwa na huyu askari umpigane na yeye unaweza mpiga.
Mkubwa sasa huyu mtu wa kuku, hiyo kuku ilikufa ama?
Wewe mtu ya kuku. Kuku ilikufa.
Mimi sikujua, mimi niliiachilia ikaenda.
Uliachilia ikaenda? Eh.
Wewe ni Muluya? Kwa nini uko na hiyo tabia na wewe si Muluya?
Kwenye ni wapi?
Kwetu ni huko Makongeni.
Oh, hii ni jamaa ya huko nini?
Hii vijana siku hizi na. Sasa mimi I think tutafanya hivi. Wewe utangojea afisa Ben sababu enda ako na kesi yako na yeye ndio ulikuwa unajaribu kupigana na yeye. So akifika, tell this man to humble, eh? Ongea na afisa vizuri na usimuite msee.
Hiyo mambo na manze hiyo toa kwa mdomo yako hapa.
Eh?
Aki nisaidieni man. Mimi naumia manzi.
Oh, bado nasema manze na nimekuambia wachane mambo na manze.
Tafadhali ni askari. Aki hapa huwezi elewa. Mimi hata sijui siku man. Mimi naishi tu. Hata nangoja siku ya kifo tu. Si kwa maana.
Siku ya kifo ndio unangoja?
Si kwa maana. Hapa unajua hata unafikiria
Ah, unangoja nini siku ya kifo?
si kwa maana tafadhali. Ukiteseka
So tukupee nafasi usubiri.
hapana.
Ah.
Hapana man. Mimi hata naweza taka nikuwe na mboma. Sasa nimeona haja ya mboma. Manzi. Nashinda siku nzima sikuli man. Ningekuwa na mbizi niletea hata tea.
Ungekuwa na?
Na mbizi angekuwa niletea hata chai man. Nikunywe man. Tumeshinda na hapa na huyu kijana.
Okay.
So mimi nafikiria huyu kijana aletewe chakula akule, lakini akaekae hapa afikirie mambo yake. Afikirie mambo yake. Yes. Ufikirie mambo yako. Yes. But he's a good boy. I don't know why anasumbua. Mr. Young Man. Na vile wewe ni kijana mzuri, si utengeneze boma.
Wajua utanyolewa ukienda kotini, utanyolewa wewe.
Eh?
Tafadhali ni tu manzi. Mimi nateseka tu. Teseka tu lakini. Wala inateseka manzi. Si poa man. Ujue.
Wewe kijana ya kuku, uko na
TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.